What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni.
Yes, bwana, ni siku nyingine ambayo ina utulivu sana ndani yake. Manara TV ndio chombo ambacho kinafanya vizuri sana mjini. By the way, trending za kibabe tupo hapa tunafanya ya kwetu. Mimi naitwa Jan Jizi, man of the match. Watoto wadogo wananiita baba. Siku hizi wameniongeza na jina. Ukipenda niite taa ya mtaa, tunaiangaza alafu inakuwa kizazi. Oa.
Au sio? Yes sir, kama kawaida.
Hilo chuma hiyo.
Yeah, tuko vizuri kabisa. Ni Top Tiger TZ kutoka Manara TV. Time hii hapa unatazama live kabisa trending za kibabe kupitia media namba 1 Tanzania, Manara TV.
Alright.
Kama bado huja subscribe basi fanya hivyo.
Alright.
Kama huja subscribe ujue unapitwa na mambo mengi sana, exclusive interviews pamoja na vipindi bora kabisa. Kabla ya kuanza mzee baba, maana uchelewi, si twende kwenye short break.
Ilo gwala halijakuumiza kwanza.
Lakini no. Kabla ya kuanza niseme tu tumepoa kabisa kutoka kwa Sharo Outfit. Jamaa na maduka mawili, moja lipo Magomeni kanisani, lakini lingine lipo pale Sinza Mori.
Alright.
Nenda pale kajipatie kodi kali kama hizi hapa, koti kama hili, ngoma kama hii hapa nini. Sema upige gym.
Onyamwezi sana.
Upige gym.
Pige mtu simuona si wangu.
Yes, tuende kwenye short break. Baada ya hapo tunaendelea.
Alright. Vibe ni kubwa sana kutoka studio. By the way, tunaanza na story ambazo zimemake headlines kwenye upande wa Tanzania 255. Bwana Hope Tiger TZ. Watazamaji wanataka kujua leo kuna vitu gani ambavyo tumeviandaa.
Yes, mambo ni mawili kama kawaida, lakini Jumatatu huwa tuna special kabisa kwa sababu wewe mnyama unakuwa umetoka Wasafi Festival.
Blue Monday.
Unakuwa umetoka Wasafi Festival kwa unakuwa na mambo mengine. Kwa hiyo kujitofautisha na watu wengine, media nyingine ambazo hazikwenda eneo la tukio, unakuja unatupa exclusive stories, kitu gani kilitokea lakini Watanzania wakifahamu.
Oi, oi, oi.
Lakini kwa kwanza kabisa tuanze na story namba 2.
Right.
Yeah, hii story bana inamhusu Zai. Zai mtoto mkali kabisa aliyekuwa mke wa Dulla Makabila.
Zai.
Sasa kuna vyombo vingi sana vya habari ambavyo vimekuwa vikiripoti kwamba mwanamke huyu anatoka na baadhi ya mastaa. Yani leo anaweza kazushia kwamba anatoka na huyu, kesho anatoka na huyu, anatoka na huyu. Sasa leo Zai amefanya kitu ambacho ameshtukiza watu wengi sana. Unajua kuna media watu waga wanaziogopa, yani hawezi kuzichezea. Sasa yeye, yaani ukiwa msanii kuna media unaziogopa. Unajua mimi nikimess up hapa wanaweza kanifanyia kitu nikafanyaje nikafanyaje.
Yo.
Sasa yeye aka screenshot kutoka kwenye media kubwa akaandika kwenye Insta story.
Kwa hiyo hiyo media wametoa taarifa ya uongo.
Wametoa taarifa kwamba Zai yuko penzini. Umeona bana, lakini yeye aka screenshot hapo akaandika pale kwamba jamani, hii imekuwa too much, niseme tu. Ameaddress kwamba stoki na star yoyote yule. Kwa hiyo hata kama anatoka na mtu basi ujue anatoka na mtu mwingine tu ambaye sio star. Wewe swala hilo unazungumzaje? Yaani mtu una screenshot media imeandika hapo unakuja kuikosoa media kati wa Tanzania na watu wengine wanaamini katika media.
Of course ni jambo la kushtukiza, lakini pia ukiangalia huenda kuna ukweli ndani yake, kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba media mpaka wanatoa taarifa wamekurupuka tu katika namna ya utofauti. Lakini pia ukimwangalia Zai ni mtu ambaye anataka kuishi, ni msanii by the way, anafanya maigizo, anafanya vitu vyake vingine, kwa hiyo bado anataka awe kwenye piki ambayo Watanzania watamuongelea. Kwa ambacho amekifanya kwa upande wangu ni kizuri, lakini pia kuna namna ambayo ameiweka, sijui niiwekaje, lakini umechukua chombo kikubwa umekuja umeiweka, alafu na kusema kwamba sitoki na msanii yoyote ambao wao wanaiongelea. Lakini mimi majibu ambayo natamani kuyaona ni baada ya yeye ambacho wamekiongea, chombo cha habari ambacho kimeripoti hii jambo watazungumzaje, kwa sababu yeye mwenyewe bwana amesema kwamba sitoki na msanii, lakini nikimwangalia Zai kwa namna ambavyo yupo sijui, lakini chombo cha habari mpaka kimetoa hii taarifa kuna namna.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia kwenye pitapita huko amehusishwa pia kutoka na mtu kama Romy Jones. Kwa hiyo ni story ambazo zinatembea. Kwa hiyo huenda katika mzunguko ambao wameuweka wamepata full details, na siku akija kubwaga majanga hapa kuna jambo lingine ambalo linaweza likaibuka. Kwa hiyo tuendelee kuangalia kuna kitu gani ambacho kitatokea kwenye upande wa pili baada ya majibu yake ambayo ameyatoa.
Huoni kama maneno ya Lisa mwenyewe Zai kwamba labda kuna namna fulani hivi anafanya yani heshima ya chombo husika ipungue, kwamba watu wataanza kuona sasa chombo hicho yani ni cha mchongo. Kuna habari ambazo tusiziamini sasa, kwa sababu kama wameandika kitu na mtu husika kabisa kapingana na hilo swala, huoni kama kuna namna hivi yani?
Hapo kuna mtu mmoja alafu kuna chombo cha habari. By the way, chombo cha habari kina taarifu watu wengi sana, lakini unaposimama mtu mmoja Kuuaminisha umma inakuwa ni ngumu sana. Kumbuka yeye amezungumza yeye person, hakuna namna ambayo imetokea alafu ikaja ikawekwa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo huenda pia anatumia njia hii katika kujinufaisha ili aendelee kuongelewa. Umeona? Kwa hiyo kama ametoa taarifa kama hii alafu chombo cha habari imekaa hivi, sitaki kuamini kwamba atakuwa amepoteza heshima kwa chombo cha habari kwa sababu yeye ni mtu binafsi. Katoka tu huko na usingizi wake, ameamka kama kipindi kile Harmonize sijui ninaamka na nimelewa natoa vyombo, ndio kama hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo hamna heshima yoyote ambayo imeshuka kwa chombo cha habari ambayo imetoa hiyo taarifa. Labda tu tuseme katika mazungumzo ya baadaye ni kwamba kama kuna matokeo mengine ambayo yatatoka kwenye chombo cha habari, watu watamwataki yeye kutokana na kile labda alikuwa anataka kiki na vitu vingine kama hivyo, lakini chombo cha habari kwamba kishuke heshima inakuwa ni tofauti.
Au sio? Kwa hiyo hajapunguza chochote kile.
Hajapunguza chochote, hiyo ni bobishi.
Zaidi tu anazidi kufanya Watanzania waamini kwamba huyu anatoka, sema tu. Yes, mpaka hapo tuna la ziada. Yes, story namba 1 Wasafi Festival.
Alright.
Wasafi Festival bwana, sio Wasafi Festival tena. Sasa Wasafi Festival kuna watu walikuwa nyumbani. Wanaona tu ya mambo yanavyoenda yanafanya. Sasa wewe uliyekuwa kule Ruangwa, tupe mazingira halisi yani ya ule uwanja.
Yo, Ruangwa, Lindi. Okay.
Yeah.
By the way, Wasafi Festival Ruangwa pale Lindi ilikuwa ni tofauti sana. Tukianza kwenye mazingira ambayo ni ya mwanzo kabisa kwa sababu kwanza ni kwa mara ya kwanza kabisa imefanyika pale.
Yeah.
Alafu katika namna ya utofauti pia. Yes, by the way pia watu wa Ruangwa ni wakarimu sana ukizingatia mapokezi ambayo tumeyapata pale, watu wote ambao wameenda kushiriki Wasafi Festival. Lakini labda nianzie tu kwenye engo ambayo kwa sababu tukio hili limemhusisha pia Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye ni nyumbani kwake kabisa kwa majira ya asubuhi mapema.
Yeah. Kozi ni mbunge wa jimbo hilo.
Of course ni mbunge wa jimbo hilo hapo, lakini pia wakati anakuja mapokezi asubuhi mapema tu pale, kiingilio ilikuwa hakuna. Kwa hiyo mazungumzo ambayo ameyaweka pale ni mazungumzo ambayo yamejenga. Kwanza kabisa ametoa ufafanuzi kwamba Wasafi Festival imekuja kuongeza kitu pale Ruangwa, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui burudani ya Wasafi Festival inakuwaje. Kwa hiyo performance za wasanii ambao wameenda kuperform katika mazingira yale zilikuwa zinaongeza kitu, nao watu wanakuwa karibu na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ametoa pongezi kwa Diamond pamoja na Kubwa Fella kwamba ni watu ambao ni muda mrefu wamefanya vitu vizuri katika tasnia yetu, na mpaka sasa kuna namna ambayo mabadiliko yamekuja.
Yep.
Kwa hiyo anaona kabisa ya mwakani ambayo inakuja itakuwa ni utofauti sana. Kwa hiyo tukitoka hapo sasa tukirudi kwenye matukio ambayo yameumiza vichwa vya watu mitandaoni, tunakuja direct kwenye performance ambazo zilikuwa zinaendelea katika usiku.
Yep.
Zipo performance nyingi sana, lakini performance ambayo ni ya kwanza kabisa tunaweza tukaizungumzia hapa.
Hapo hapo kabla unahisi kwa sababu wewe ndio ulikuwa eneo la tukio.
Of course nilikuwepo pa.
Kuna tofauti kubwa kati ya show za Mtwara pamoja na huku. Mtwara kidogo walichelewa sana. Huku yani walianza mapema, yani jua lile pale pap. Unaona msanii.
Yeah, of course.
Yani tatizo kwa nini?
Hii show imefanyika mapema sana kutokana na utaratibu ambao wameweka tu wao, ukizingatia pia ni mazingira ambayo walikuwepo kule ni nje kidogo ya mji, lakini pia watu wa kule, sababu ilikuwa bado ni mwanzo kabisa, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo walihisi kabisa wakianza mapema, wakimaliza mapema itakuwa vizuri zaidi kuliko kuweka mambo mengi afu ikawa tofauti sana.
Yeah, kwa kweli nilienjoy sana. Of course kuna mambo mawili ambayo yametokea, watu wakasema wanampongeza sana Rayvanny. Unajua show ya Mtwara katika wasanii wote Rayvanny pamoja na Amea Timba, mzee wa Amea Timba na Whozu ndio waliingia kwa ubunifu mkubwa sana.
Yo.
Whozu tunaona alikuwa kizombi, Rayvanny pia alifanya alichokifanya, nadhani unakumbuka vizuri. Sasa hii hapa ya pili tunaona hata Diamond hakukaa kinyonge kuingia sio na winchi tu, yani kuna kitu yani ambacho kimezua taharuki ya kutosha.
Yeah, of course, of course.
Yeah, unahisi kweli kuna namna Rayvanny aliwaamsha wenzake?
Of course, sitaki kusema tu ni Rayvanny, lakini mimi nataka kusema ni kwamba kila msanii akiona kuna kitu kizuri kimefanyika, basi kama anataka kufanya vitu kwa ukubwa zaidi huwa anawaza kichwani mwake kuna kitu gani ambacho ni kizuri. Ukiangalia Whozu Mtwara pale Rayvanny alichokifanya ni kikubwa, sio kwamba alichokifanya Diamond ni kidogo, ni kikubwa, na ndio maana unaona hata watu wengi pia walishtushwa na kile ambacho kimeendelea. Lakini ukija kwa Ruangwa sasa Lindi hapa ni kubwa zaidi, na katika maandalizi jinsi ambavyo wameingia na watu ni tofauti. Kwa kuanzia tu ile style mimi binafsi imenishtua sana ya Mondi wakati yani.
Ya Mondi.
Kwa sababu nilikuwa naona kabisa hii sasa sijui ni vita sijui ni kitu gani, kwa sababu kuna ile ni kwamba mliokuwa nyumbani mnaona baada ya zile picha, I mean picha kuwekwa katika mazingira ambayo ni ya kuchanganya changanya, lakini sisi ambao tulikuwa live pale ni kwamba unaona kwamba huyu anatoka stage anapita huko anapita, sound zilivyokuwa zinasikika pale ni tofauti sana.
Sasa watu wengi wamepokea katika namna ambayo ni tofauti sana. Sijajua ni kwa nini, lakini labda tuanzie hapo. Style ambayo ameingia nayo Diamond Platnumz. Design fulani kama zombie kuingia kwenye jeneza, alafu baadaye kaja hivi watu ni wengi, kuna mafuvu fulani hivi ya sijui niseme ni binadamu na wanyama yako pembeni. Kabla tujaenda kwa wasanii wengine ambao mlikuwa nyumbani, mlikuwa mnaipokeaje ile hali?
Kwa mimi mdau wa sanaa, kwa sababu mimi ni mdau wa sanaa, lakini pia ni msomi wa sanaa, nachukulia kawaida ni part ya sanaa.
Wow.
Huwezi ukaingia kinyonge, lazima utengeneze wengine wanaita stunt, yani lazima utengeneze kitu ambacho watu watakuja kuzungumza baadaye. Kwa hiyo ni ubunifu mkubwa sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuingia kwenye lile si jeneza, lakini kudesign zile sound, unajua kwenye performance, yani sound ni kitu cha msingi sana.
Jeneza lile, yeah, of course. Yeah, of course.
Ndio maana unaona watu wengi sana show ile pale imewaingia kwa sababu sound kweli ilikuwa noma sana, lakini tunaona kwenye LED pale
Kama ulikuwa kuna watoto pale unaweza ukashtuka kabisa shehe, ukajua leo hapa.
umeona bana, kwenye ile background ya LED tunaona kulikuwa na mazombi ambayo yanacheza cheza. Kwa hiyo ni watu ambao kikweli walikuwa wamejipanga na imepokelewa kwa ukubwa, lakini Watanzania wanafeli sehemu moja. Kwa mfano wangekuwa labda ni nani msanii tofauti na Mondi amefanya kila kitu, wangemsifu wakasema da, yule mnyama mbunifu sana, lakini kwa sababu amefanya Mondi ndo unaona huyu bana, huyu imani za nini sio za nini, yani yeah.
Ameua sana. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sana. Yeah, of course, ngoja tuone itakuwaje katika ambayo inafuata, kwa sababu mpaka sasa hivi tumemwona ya kwanza hajaingia kinyonge, ya pili hajaingia kinyonge. Kuna mikoa mingi sana ambayo imebaki. Kwa hiyo sijui itakuwa ni katika namna gani, lakini naona kabisa kuna creativity ambayo itaenda kutokea katika namna ya ukubwa sana, kwa sababu kama tunavyomjua ndugu yetu hanaga dogo, kila jambo anataka kulifanya katika ukubwa.
Sasa mimi nikupe kazi moja, Rayvanny pamoja na Mondi, yani kusanya mikoa yao, afu mwisho wa siku mkoa wa mwisho utakuja uniambie hapa msanii gani alitisha.
Tukitoka hapo, au kuna jambo la kujazia? Of course, mkoa wa mwisho utakuwa ni Dar.
Ya, utakuja siku ya mwisho useme hapa msanii ambaye ametisha kati ya Mondi au Rayvanny kwenye swala zima la performance tu, yani set nini.
Mpaka sasa hivi ngapi ngapi?
Sasa hivi mpaka sasa hivi mimi naamini Rayvanny amekimbiza.
Ameingia.
Yes, Rayvanny alifanya kitu kikubwa sana Mtwara. Tuseme ndio mtu ambaye alipewa appreciation za kutosha baada ya kufanya ile show ya Mtwara. Tunaona alibuni set yake nje kidogo ya set ya kawaida ambayo ilikuwa imezoeleka. Yeye akaenda huko kwenye jukwaa akaandaa, akaandika pale sijui Chui Nation, akaandaa watu wake ambao aliwavalisha mavazi meupe.
Wow, wow, wow.
Lakini kitu kilichokuja kushangaza watu zaidi ni watu wa kamera, mzee baba. Cinematographers kina Hanya Thate walifanya yao pale, akapita madroni akafanya kama show ya Rihanna kwenye Super Bowl halftime show ya mwaka huu, vitu kama hivyo.
Of course.
Sasa Rayvanny unahisi alichokifanya Ruangwa kimefikia hata asilimia labda hata yani hata 50 ya ambacho kilifanyika Mtwara?
Of course kuna asilimia chache ambazo zimepishana kutokana na mapokezi ya mitandao ya moja kwa moja, ukizingatia ambao amefanya kule na ambao amefanya Ruangwa, lakini bado ni kitu kikubwa kwa sababu mi binafsi seti ambayo amefanya Rayvanny, sikumbuki labda ni umri au nini, lakini naweza nikasema nimeiona ni ya tofauti sana, sijawahi kuiona sehemu yani ya ile ya Ruangwa ambayo amefanya, kwa sababu ukiangalia ambavyo amefanya tayari kuna vitu vingi ambavyo vipo mle ndani.
Ruangwa sasa hapo.
Ameingia ni nyumba kijijini, au sio kabisa?
Yep.
Pale unaona kabisa hii ni nyumba shehe. Ukiangalia kuna wanyama pale, kuna mbuzi, ukiangalia pembeni kule kuna kuku, kuna jembe.
Hivi mbuzi walikuwa mchongo?
Yule mbuzi alikuwa live, yani mbuzi kabisa, mbuzi wa kumchinja na kisu atoke damu.
Ni mbuzi kweli?
Umeshaona. Lakini ukiangalia kuku alikuwa kuwepo pia pembeni, ni mbuzi, ni kuku wa kweli. Kulikuwa kuna kitu kama jembe hivi limewekwa hivi. Unaona kabisa ni kitu ambacho kimeandaliwa katika mazingira ambayo ni ya uhalisia kabisa. Lakini amekuja kuua zaidi pale ambapo performance inaendelea, lakini ndani wakati ametoka kukatoka tena mwanamke ambaye alikuwa anatoka kama anapepeta, wanasema anapepeta hivi, ilikuwa ni mchele ule. Kwa hiyo unaona kabisa ni maisha fulani ambayo ya kijijini, na wimbo alivyokuwa anaimba pale unaona kabisa ni ya utofauti sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu ya Ruangwa bado ni kubwa sana kwa sababu ina uhalisia ambao wameuweka kwa ambao tupo pale. Na ukitofautisha na ile ya Mtwara ni kwamba ambao tulikuwepo pale kuna namna ambayo tuliboeka kwa sababu yeah, of course, yani ilikuwa ni upande wa pili, baadaye akaja akahamia upande wa pili.
Kwanza si mlihamishwa, ulisema mlihamishwa hivi.
Kwa hiyo wakati anaanza kwenye upande wake ambao ameandika Chui Nation, watu ambao tulikuwepo kwenye jukwaa kubwa huko, watu waliboeka sana. Sasa ndio nini, kwa nini amehamisha kule, unajua. Lakini kuna swala la ubunifu katika namna ya huku na huku kote ameua, yani ni kitu kizuri sana.
Hapo naungana na wewe kwamba alichokifanya kimeendana na maisha yetu wa Tanzania.
Yeah, of course.
Umeona bana, kwa hiyo nadhani ile ya Mtwara kidogo ilikuwa ni ina unyamwezi mwingi sana. Ndio nimetolea mfano kwa masuala ya Super Bowl halftime show, lakini hii hapa kidogo ujijini huu.
Yeah, mbele.
Alafu wote tumetoka bushi huko, hamna mtu mjini.
Of course.
Yes, twende kwa mtoto mwenyewe Zuchu.
Zuchu bwana ni mwendelezo wa kile ambacho kimefanyika Mtwara, lakini kuna Utofauti kidogo.
Yep.
Nakumbuka wakati tupo Mtwara, Zuchu wakati anaingia, aliingia kidogo akaimba nyimbo kadhaa hivi, alafu baadaye wakati ametulia ndo watu wakaanza na ile shemeji shemeji shemeji.
Hii kwa huko hawajampokea ni kwa sababu Mtwara ile Zuchu ile anaingia tu shemeji shemeji. Kwa huko amemwacha aimbe.
Kule kulikuwa kuna kadelay kidogo, lakini hii ya Ruangwa yani kuna namna fulani hivi waligesi kabisa ni kwamba anaofuata sasa hivi ni Zuchu. Kwa hiyo kabla hata hajaanza kupanda kwenye jukwaa, yani yupo kule backstage, yani wakati anakuja zile
Ya, nakumbuka hostel alimtambulisha kwamba msanii wa kike ambaye sio nini, kwa watu wakaanza
Yeah, of course. Na kizuri ni kwamba wakati anapanda msanii kwa Ruangwa kulikuwa kuna picha yake inaonekana nyuma ya DJ pale.
haikuwa surprise sasa tena.
Of course yeah, ni kwamba mpaka afike stage ndio inaanza kudisplay.
No, okay.
Kwa hiyo wakati amefika tu pale watu wakaanza na zile shemeji shemeji shemeji. Kwa na wakati wanaipokea ilikuwa ni kwa vibe zaidi. Yaani unajua ni kwamba sasa mpaka yeye mwenyewe akashangaa akawauliza, shemeji yenu kwa nani? Watu pale Simba na Masimba Dangote. Kwa hiyo hiyo ya kwanza, lakini ukija kwenye performance ambayo ameifanya na Diamond, marudio ni yale yale tu, ni kwamba nyimbo ya Litawachoma pamoja na Mtasubiri, waliimba kwa hisia na kwa uhalisia ambao watu ambao tulikuwepo pale, hata kama ni kwenye TV ukiangalia unaona kabisa kuna kitu cha utofauti ambacho kimetokea.
Kwa hiyo wewe umegundua kuna hisia kabisa.
Of course, na hata kama unakumbuka kabla ya show wakati wakiwa hotelini kule, Zuchu kuna design walikuwa wanacheza hivi kuna vikaratasi, kulikuwa kuna maswali yanapita.
Ya.
Zuchu akaulizwa, bwana vipi ulishawahi kuna nini na mwanaume au huyu ndio wa kwanza? Akasema huyu ndio wa kwanza na sijawahi kabisa. Lakini imekuwa surprised zaidi pale Diamond alipoulizwa, wewe ni mwanamke wako wa kwanza? Akasema shekhe, na mimi ndio wa kwanza.
Wakati tayari ana watoto sio wangapi sio.
Yeah, of course. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna siri tena ambayo inaendelea, ina kadri siku ambazo zinazidi kwenda wanaonesha kabisa ni kwamba wana date na kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Kwa hiyo ipo katika namna hiyo. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa surprise sana ni show ya Whozu. Whozu aliperform lakini yeah.
Whozu since day one. Yaani sio Wasafi Festival sio nini, yaani tangu anaanza Whozu ana utofauti wake of course.
Of course. Sasa utofauti sio kuna kuingia tu, kwa sababu wakati anaingia aliintroduce watu kama wanapigana vita hivi, ilikuwa kama movie fulani, lakini ambacho kimekuja kuwashangaza au kuwashtua watu zaidi ni pale ambapo alijichukulia maamuzi ya kujirusha kwa mashabiki.
Yeah.
Kajirusha shekhe.
Alafu hivi unajua Asake amewahi kujirusha kama unakumbuka, kuna tulishawahi kuzungumzia hapa afu kama akamkwepa.
Yeah, of course. Yeah.
Yeah, walimkwepa au?
No, ilikuwa situation nzuri.
Walimdaka.
By the way, hajajirusha ile kwamba ni umbali mrefu, ilikuwa ni pale pale karibu.
Ah, okay.
Kwa alijitoa tu hivi, by the way aliruka back back, baada ya hivyo walimdaka, alikuwa bado anaendelea kuimba.
Mwangalie Chimama asije akabaki mjane. Chimama asije akabaki mjane.
Alikuwa anaendelea kuimba na kitu ambacho ni kizuri, mashabiki walimpokea na baadaye walimsaidia pia kumpandisha kwenye stage. Kwa hiyo ni katika namna ya utofauti sana ambayo ipo pale. Kwa hiyo miongoni mwa matukio ambayo yame make headlines kwenye mitandao katika engo hiyo. Lakini cha kumalizia kabisa ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu mida fulani hivi night sana alipiga simu
Kasimu mwenyewe Majaliwa. Hapo hapo kwenye simu.
hapo hapo kwenye.
Hivi waga sio mara ya kwanza. Je, waga wanapanga kwamba ikifika muda fulani nitakupigia? Kwa sababu kwa kawaida hivi una perform vipi ukiwa na simu mfukoni?
Of course ile simu haikuwa mfukoni.
Haiko aliletewa.
Haikuwa mfukoni, aliletewa, haikuwa mfukoni.
Aliletewa.
Lakini kitu ambacho ni kizuri ni kwamba Diamond mwenyewe alisema kabla hata ya kuja kuperform kwamba Mheshimiwa Waziri atakuwa anaiangalia show kutokea nyumbani kwake. By the way, kuja pale ilikuwa sio rahisi sana. Kwa hiyo wakati yupo nyumbani yeye muda huo, wakati anapiga simu alikuwa anaiangalia live kupitia kwenye TV.
Yeah, sure.
Na ndio maana hata wakati anaangalia anasema namuona Mkubwa Fella hapo hivi, namuona Diamond na Zuchu wamefanya kitu fulani kizuri sana, tumeenjoy.
Namuona Janjizi pale.
By the way aligusa sema watu hawajaisikia.
Yeah.
Kuna namna ambayo imetokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo pale, by the way ni namna ambayo ni tofauti sana. Kwa hao ni miongoni mwa matukio ambayo make headlines. Yapo mengi sana, lakini tukisema tuongelee kila kitu hapa hatutamaliza.
Hatutamaliza. Inabidi hii live itawalembiza kutosha kama tukisema tuseme kila kitu. Lakini kwa kumalizia tuelezee population ya watu katika show hizi hapo. Unajua kuna watu wakikaa nyumbani wakitazama zile show wanaona kwamba wanafanyiwa mambo, kuna jambo linaitwa duplication. Yaani watu wanaweza kuwa watu 10 lakini mkawa kuza watu buku hao hapo. Je, tunachokiona kwenye TV ile nyomi la watu ndio uhalisia wenyewe, au labda usikute hata mliopo pale site kuna watu wengi sana kiasi kwamba si kwenye TV tunaona ni wachache? Hebu elezea swala la population.
Kiukweli nisiwe muongo na mnafiki, moja ya show ambayo imejaza mapema sana. Yaani unajua kuanzia asubuhi tu ile ya waziri wakati wanakuja kwa ajili ya jogging, tayari kulikuwa kuna watu hivi. Yaani hiyo unaambiwa hiyo saa 8 pale, kwa sababu kama unakumbuka yani wakina sijui Baba Levo, kina Barnaba, kina Chege na mwenzake wameperform yani saa 10 hivi jua hivi. Yaani unajua jua kali.
Jua kali.
Sasa I just imagine muda huo na tayari watu tayari wameshafika wengi. Kwa hiyo ni moja ya show ambayo imejaza.
Yeah.
Sitaki kusema labda ni kwa sababu ya bure kwa sababu ilishalipiwa na mheshimiwa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ambayo ilikuwa na utofauti. Kwa hiyo watu pia kutokana ni kwa mara ya kwanza wamejaa sana.
Yeah.
Yaani watu walikuwa ni wengi. Yaani mpaka hiyo usiku nyuma ilikuwa ukisema shehe unadondosha hata kitu chini, ukipata inakuwa ni katika namna ya utofauti. Lakini yote kwa yote show bado zimebaki, mikoa imebaki mingi.
Nasikia ameongeza mmoja.
Of course tulipiga story na Mkubwa Fella, tulizungumza kidogo, akatupa za ndani kwamba ilikuwa ni mikoa 10, lakini mpaka sasa hivi wameongeza mmoja, lakini kadri siku ambazo zinazidi kwenda katika kila mkoa ambapo wakiona performance na vitu vingine vinakuwa vizuri, maandalizi watazidi kuongeza.
Tazidi kuongeza pap.
Kwa hiyo ukashangaa ikafika hata 15, 20 huko.
Na tukaenda hata Rwanda, Burundi.
Of course unaweza ukashangaa mpaka nje ya nchi. Lakini kitu ambacho kingine ni kwamba kuna hizi creativity ambazo zimeendelea. Diamond amefanya yake hapo, Rayvanny amefanya yake, lakini pia mimi nitamuongeza na Whozu kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanafanya creativity ambazo zinaendana na namna ukubwa sana.
Kwa wanawake vipi?
Zuchu bado sijaona.
Kwa sababu yani tutoe Zuchu, kwa nini Wasafi Festival watu ni wanawake?
Wanawake hawapo.
Nani? Yaani ukiangalia kuna ratio nzuri kati ya wanaume na wanawake. Sasa kwa sababu nyie mnaenda kwenye set inabidi muongee nao.
Kwa sababu bado haijaisha. Haijaisha Wasafi Festival ni mikoa miwili, labda tutegemee huko wasanii wengine wa kike kuwaona. Lakini kwa sasa hivi bado ratio sio nzuri sana kwa sababu ukiangalia ni Zuchu tu ndo ambaye ameperform.
Okay.
Kwa hiyo tofauti na hapo hakuna mwingine. Lakini kuna creativity hapo watu watauana. Watu watauana shekha, kwa sababu ni mikoa miwili tu, lakini mikoa ambayo inakuja sitaki kuamini kama Diamond atataka kuingia kikawaida au mtu kama Rayvanny atataka kuingia kikawaida au mtu kama Whozu atataka kuingia kikawaida. Kwa jiwe baada ya jiwe, show baada ya show, bendera chuma, mlingoti chuma. Sijui itakuwaje, lakini kikubwa creativity ni kubwa, tuna enjoy sana.
Yes, lingine la kumalizia.
Mimi kwa kumalizia ni kwamba Wasafi Festival bado inaendelea katika mikoa tofauti tofauti, na ambayo inafuata ni Songea by the way. Watu wataenda kufanya yao huko, kwa hiyo tusubiri tuone ni makubwa gani ambayo yataenda kufanywa huko. Right.
Yes, mpaka hapo tuna la ziada. Hot Take TZ pamoja na Janjizi, kipindi ni Trending za Kibabe.
All right.
Tunatazama live kabisa kupitia Manara TV, media namba 1 Tanzania kwa sasa. Inafanya poa sana. Yes, tuende kwenye short break. Baada ya break hiyo tutaendelea na story ambazo zimemake headlines katika upande wa Afrika. Leo tuna story kubwa mbili. Yes, usiondoke.
Yes, bana, by the way unaona kama ni surprise hivi ambayo imetokea hapa studio. Nipo na mtoto mzuri, atajitambulisha mwenyewe. Lakini kitu ambacho tunafanya sasa hivi ni kwenda kucheki zile story ambazo zimemake headlines kwenye upande wa Afrika. Yeah, by the way, mwanadada mrembo, mambo ni aje?
Poa.
Mzima?
Yes.
Ambie bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Miss Lily, Queen of Jungle. Hii ni Manara TV na unaangalia trending za kibabe.
Right.
As usual tunakuletea vitu vikali, tunakuletea kile kitu low inapenda. Nipo na Janjiz. Unamuitaje?
Oh, watoto dogo wananiita baba.
Yes, of course.
You most welcome. Sijui ni kuhagi kidogo. Oh. Oh, ye bana. Wanacheka kama pasta mwanangu. Eh bana, story ambazo tupo leo Miss D. You most welcome to the show by the way.
Thank you, thank you, thank you.
Watazamaji watakuwa wamekupokea vizuri. Labda tuanze story gani ambazo zimemake headlines kwenye upande wa Afrika. Bana, story namba 2 kutoka Afrika, Miss D. Kuna kitu gani leo?
Story namba 2 ni kuhusiana na rapa kutokea nchini Kenya, Khaligraph Jones, ambaye hivi karibuni aliwapa challenge sana wasanii wa rap hapa nchini, lakini kupitia kwenye Insta story page yake leo amezungumzia kile ambacho amekifanya Diamond kwenye Wasafi Festival ambayo ilifanyika pale Ruangwa.
Right.
Amesema kwamba imekuwa sio ubunifu tena kwa sababu yeye tayari ameshafanya kwenye show yake miaka 6 iliyopita. Janjiz ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kule Ruangwa. Hii issue kwako unaizungumziaje? Bado Khaligraph Jones anataka kutembelea upepo wa wasanii kutoka Tanzania au ni kuna ukweli wowote?
Ukweli upo kutokana na kile ambacho amekifanya, kutokana na details ambazo zipo, lakini sitaki kusema kwamba eti ni creativity ambayo Diamond amekopi. No, na hata ukiangalia katika ambacho amekifanya Diamond ni kitu ambacho ni tofauti kabisa na kile ambacho amekifanya Khaligraph Jones. Lakini kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kujua, msanii kama Diamond unapomuongelea either kwa mabaya au kwa mazuri, ni nafasi yao kwenda mbele zaidi.
Mazuri
Lakini pia ukimwangalia mtu kama Khaligraph Jones, naweza nikasema bado anatembelea upepo wa wasanii wa Tanzania.
wa wasanii wa Tanzania.
Kwa sababu ukiangalia hata kwenye hip hop, alizungumzia kitu kwamba hip hop nini, mwisho wa siku mbona kama hamfanyi vizuri, mnaimba mapiano, sijui nini huko hamna hip hop, lakini mwisho wa siku alikuja kutoa kwamba bwana jamani, it's just like jokes, tunataka game iende na vitu vingine. Kwa hiyo mimi naamini hata ambacho amekizungumza hii Karibuni, ni katika namna ambayo anajitengenezea mazingira ambayo mziki wake uendelee kupenya, kwa sababu tayari umeshamweka Chibu na Machibu Dangote hapo.
Mazingira ya
Ni katika namna ambayo ni ya utofauti sana. Kwa hiyo creativity ambayo amefanya Diamond, watu inabidi waiheshimu katika namna ya ukubwa, yani wasichukulie tu hivi, kwa sababu pale tayari tunaongelea gharama, tunaongelea muda.
usichukulie kawaida.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho amekifanya, sio jeneza, yeye aliingia na jeneza tu kama jeneza, yani like tunabeba hivyo, lakini unaangalia kulikuwa kuna watu pale. Kwa hiyo vitu ambavyo amevitumia pale ni vya gharama sana katika namna ya ukubwa, lakini pia ukiangalia kulikuwa kuna watu wengi ambao wapo, amewalipa wale majeneza, sio jeneza moja, kuna mengine alikuwa pembeni pale, lakini pia ukiangalia sound ambavyo zilikuwa zinacheza pale, lakini ukiangalia namna seti ambavyo ilikuwepo, kuna mafuvu, yani unaona kabisa ni kitu ambacho hata ukikaa hivi unaona kabisa kuna uhalisia tofauti na kile ambacho amekifanya yeye.
Moja mbili.
Kwa upande wangu ametembelea upepo, na by the way sisi kama Watanzania bro tunasema ni upepo mzuri katika namna ya ukubwa, hatujamind chochote. Kwa kama umeona inakukuza, take it like hivyo, yani sio kwamba eti ni creativity ndogo. No, sio creativity ndogo, ni kubwa sana.
Okay. Okay, tukienda kwenye story namba 1.
Bana, story namba 1 tunaenda mpaka Nigeria. By the way tunapaa sana kutoka pale. La kitu ambacho kipo ni kwamba msanii kutoka Nigeria wanamuita Ruger.
Yes.
Anapendaga kuvaa kama miwani jicho moja hivi.
Kijicho kimoja yes.
Harmonize ameshafanya naye.
Ile ni icon yake popote pale.
Yeah, of course ni icon. Na mimi itabidi nitafute icon. Wewe icon yake ni nini?
Mimi
Au bado hujajipata? Yes, bwana, story ambayo ipo pale ni kwamba ameshare video yake ambayo ilikuwa inaonyesha maisha yake ya utoto mpaka sasa hivi, hustling ambazo amezipitia.
amezipitia. Yes.
And by the way imeenda sana mitandaoni na watu wamepokea katika namna ya utofauti na kuona kwamba kweli kuna kitu ambacho yeye mwenyewe amejijenga. Labda kwa kifupi tu, msanii Ruger alizaliwa pale Lagos, Nigeria, Septemba ilikuwa ni 23 mwaka 1999.
Okay.
By the way ni agement kabisa, lakini kashanipiga gap sana. Lakini alianza nyimbo katika namna ya ukubwa, lakini 2020 ndio mwaka ambao ulifunguka sana. By the way nyimbo ambayo ilimtambulisha katika ukubwa inaitwa Bams. Akafanya vizuri sana akaenda hapo, lakini mwaka 2021 alitoa EP ambapo ndani yake kuna namna ambayo ilikuwepo, kuna wimbo ambao unaitwa Dio, ndio wimbo ambao ulikuwa umemake headlines, lakini baadaye akatoa second EP ambayo inaitwa Second Web, na namna ambayo
Lakini ana hit song nyingi sana.
yeah, of course.
Ukimfuatilia vizuri ana hit song nyingi sana ambazo watu wamezipokea kwa ukubwa zaidi. Yes, na bado anaendelea kufanya hivyo. Tumeona kwenye Girlfriends, moja kati ya nyimbo ambayo yes.
My girlfriend not one station but one thing. Unyama ni mwingi sana. Unajua nitakiwa niwe msanii, sema ndio hivyo tu, unaelewa zile.
Umenipiga.
Kuna kitu gani ambacho unakiona kwa Ruger? By the way ameshafanya single na msanii kutoka Bongo Harmonize Konde Boy, single again remix, na imefanya vizuri, naweza nikasema katika namna hiyo. Lakini pia video kama ile, unajua kuna picha fulani ukiziangalia, ukweli ndo alikuwa Ruger hivi. Kuna namna watu wanafichaga picha za utoto wakati wanakuwa, lakini alichokifanya kwa namna yake, unampa kitu gani kutokana na kile ambacho yeye amekifanya?
Mimi nampa kwanza nampa hongera kwa sababu ameonyesha kile ambacho amepitia, kwa sababu wasanii wengi sana wamekuwa wanaficha maisha yao ambao labda alikuwa nani nyuma, lakini yeye ameonyesha public na watu wamemuona alitokea sehemu fulani na mpaka sasa hivi alipo. Kwa hiyo anahamasisha pia watu wengine waendelee kujitafuta, kwa sababu yeye pia ametoka huko alikotoka mpaka sasa hivi na anaendelea kuwa msanii ambaye watu wanaendelea kumfuatilia, watu tofauti tofauti. Nyimbo zake pia anafanya hit song, anafanya collab na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwa bongo bongo, pia wasanii wetu wanatakiwa kujifunze.
Oh, wow.
Yeah.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, unaweza pia ukatoa komenti yako kutokana na kile ambacho kimeendelea kwa Ruger ambavyo ameposti, lakini mtu kama Khaligraph Jones kuna kitu gani ambacho anacho kutokana na kile ambacho kipo.
Yes, of course, maoni yako.
Bwana, sisi tumefunga mkeka, lakini wadhamini kabisa, ambapo tunaanza na hapa ambapo tulipo ni JSM Home, sehemu ambapo unaweza ukajipatia makochi, meza, vitanda na vitu vingi sana kwa ajili ya nyumba yako ikapendeza.
Yes, of course.
Lakini mnyama mkali wanamuita Clear Optics.
Amewaka vizuri kabisa. Yes.
Muona Miss D amependeza na miwani mikali.
Yes, of course.
Unaenda pale unapata miwani mikali, unapata saa kali, lakini pia unyunyu hapa penyewe sio poa.
Bei rahisi kabisa.
Yes, by the way, kitu gani cha kumalizia Miss D kabla hatujafunga?
Mimi niwaambie tu endelea kufuatilia Manara TV, lakini pia endelea kufuatilia trending za kibabe.
By the way, imekuwa katika namna hiyo hapo Whitney Wonder, twende tupeleke international tujue kuna vitu gani ambavyo vimeteki headlines katika namna ya utofauti. Bera, mimi naitwa Janji's man of the match, toto dogo ananiita baba. Nyuma ya kamera ipo mnyama mkali anamuita Hanya Tate, au sio? Whitney Wonder, you are most welcome.
Hey, hey, what's up everybody? Show Go with Monday. We're back again kwenye Trending za Kibabe. Manara TV is the best choice and of course you made the best choice of your life. Trust me, sidhani kama ipo siku utajuta. Lakini kama tunavyojua September ni mwezi ambao historically sio mzuri, and most especially tunapozungumzia September 11 ni siku ambayo majengo pacha makubwa ya kibiashara yaliyokuwa mjini New York, Marekani yalipata plane crash. Ndege iliyokuwa imebeba mabomu pale iligonga pale, na ajali ya ndege siku zote tunajua it's always a plane crash. Watu wengi walipoteza maisha, mali na vitu kama hivyo. Unajua majengo pacha yale yalikuwa ni makubwa ya kibiashara duniani na yalikuwa yana watu wengi. So tunaendelea kuwaombea waliopoteza mali zao, lakini pia waliopoteza maisha tunaendelea kuombea. Lakini still on that, we still on September. Tarehe 8 September wiki iliyopita, I mean 8th of September 2023, ni siku ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwa Afrika. Haikuwa nzuri, and of course kama tunavyojua taarifa zilisurface everywhere kwamba Morocco ilitokea earthquake, tetemeko la ardhi kubwa sana. Nakumbuka hata Tanzania pia iliwahi kutokea na majanga kama tulivyoona, tetemeko la ardhi linaleta majanga makubwa sana. So Morocco watu wengi walipoteza maisha, lakini tunashukuru Mungu mastaa wakubwa kutoka katika nyanja tofauti, si Afrika pekee lakini duniani, walipata kutoa msaada. Tukianza na Ronaldo CR7 alitoa msaada wa hoteli yake ambayo ilitumika kama makazi ya watu ambao walipoteza makazi, lakini wengine ambao walipoteza ndugu zao na they were frustrated na vitu kama hivyo, wakapewa nafasi ya kuhifadhiwa pale. Lakini pia on top of that, mastaa wakubwa kutoka Morocco, watu ambao pia they went to the national team, na by then hilo janga lilipotokea wengi walikuwa wamekusanyika katika kuitumikia taifa kwa upande wa national team. Kama tunavyojua Road to AFCON, wengi walikuwa wako pamoja. So wafanyakazi na wachezaji wakubwa wa timu ya Morocco waliweza kuchangia damu kwa wale ambao walijeruhiwa vibaya na wako hospitali, lakini pia condolences za kutosha zimetumwa na mastaa wakubwa, lakini pia timu kubwa kutoka Tanzania tumeona nyingi zote mastaa wakubwa pia kutoka Tanzania wametuma condolences zao, lakini sisi pia kama Manara TV we send our sincere condolences kwa watu wote wa Morocco. Lakini pia tuendelee kuombea the African continent. Kama tunavyojua we are all African, so we have to come together as one. Sijui, I'm trying to think kwamba Instagram itapoa sana, taarifa zitatoka za kunyapia nyapia, lakini watu hawatakuwa na uhakika. So this happened. Captain America star, yule star sasa mwenyewe wa Captain America Chris Evans ni msanii ni mwigizaji ambaye anafanya vizuri sana katika movies za Marvels, lakini pia ni mwigizaji ambaye amefuatiliwa sana sana na kizazi fulani hivi. Napozungumzia kuanzia 2001, ni msanii ambaye ni mwigizaji ambaye alianza career yake miaka hiyo. Sasa as we speak ni mume wa mtu. Ebana, story nyingine ya pili ambayo imetrend nje ya mipaka ya Tanzania, I mean international wise, ni story ambayo our very own handsome, the most attractive guy kutoka nchini Marekani, na huyu ni mwigizaji ambaye anafanya vizuri katika movie za Marvel na tunamjua kama the man himself Captain America. Ni msanii ambaye ni mwigizaji ambaye alianza career yake sana na kuonekana sana kwa kuanzia miaka ya 2001, na alivyokuwa kijana he was so attractive, na ndio maana wengi wakapenda kumtumia katika movie kama film star. Unajua mtu ukiangalia cover pale unaona kijana fulani hivi mpaka leo hajapoteza mvuto wake japokuwa ana miaka 42, lakini I tell you what, he's taken. As we speak, Alda Batista ni mwanadada ambaye ameweza kunyakua na kuwin moyo wa our most attractive guy. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu taarifa za kufunga ndoa kwa Chris Evans pamoja na Alda Batista ni taarifa ambazo hazijapokelewa vizuri, japokuwa zilikuwa za siri. Inasemekana kwamba watu wengi walioalikwa katika hiyo harusi, kwanza ni wale watu ambao wanafanya nao kazi, I mean Chris Evans, lakini pia walipora simu. Hakukutakiwa kuwa na unyapiaji, upiga picha nini, kutoatoa siri, si unajua. So hii ni ndoa ya siri ambayo ilifanyika siku ya Jumamosi, na waliotoa taarifa wanasema kwamba hakukutakiwa na kuwa yani umbea umbea wowote. Sasa comments za wenzetu, tunakumbuka kwamba hata msanii Enrique Iglesias ni msanii ambaye he was the most handsome guy in the world, alichukua hilo taji kama tunakumbuka vizuri. Ni mtu ambaye alikuwa anapokea comments nyingi sana anapotoa ngoma akiwa na mwanamke. Unajua nyimbo zake kama tunavyojua zilikuwa ni nzuri. I can be your hero, malizia. Unajua wanawake ambao walikuwa wanawatumia wengi walikuwa wanaandamwa katika comments na nini na vitu kama hivyo. Ikawa inasemekana kwamba inabidi achukue mwanamke mzuri zaidi ambaye Na mvuto kama yeye, lakini wengine wakawa mpaka wivu, unajua vitu hivi mashabiki. Sasa kwa Chris Evans pia imekuwa hivi hivi, watu wengi hawajapendezwa na hichi kitu, namaanisha wadada hawajapendezwa na hichi kitu kwa sababu wengi walitamani, kuna wengine they had a dream of being watu wa pembeni wa Chris Evans, lakini pia imewashangaza kuona kwamba amemuoa bidada mwenye umri mdogo. They expected labda mwenye kwa sababu Chris Evans ana umri wa miaka 42, they expected labda atamuoa mtu mwenye umri labda wa miaka 36 something, yani ka average fulani hivi ka hapo, lakini as we speak yuko katika ndoa na bidada mwenye umri wa miaka 26. You can imagine. Lakini inasemekana kwamba watu hawa wamekuwa kwenye mahusiano muda mrefu for almost 4 good years. Kwa hiyo hatushangai. Kingine cha muhimu ni kwamba familia ya Chris Evans inamkubali sana huyo mwanadada aliyeolewa. Hilo nalo jingine watu wamelibeba na wamelishikia bango kinoma noma, wanaona kama sio chaguo la Chris Evans, lakini watu wa karibu na Chris Evans wanasema kwamba he is the most happiest guy ever since alipoanza mahusiano na bidada Elda Batista. Mimi naitwa Whitney Wanda, stay stuck to Manara TV, lakini kikubwa zaidi ni kukumbushe kwamba I'm proudly sponsored by Family Shine. Family Shine ni kampuni ambayo inatengeneza sabuni essentials. Sasa tunazungumzia essentials. Unapokuwa na nguo zenye madoa ukitumia Family Shine then you got the best detergent. Lakini pia kwa wewe ambaye unasafisha vyombo dada nyumbani, unapoenda dukani ulizia tu sabuni ya Family Shine. Ehe, kuna detergent ya Family Shine ambayo tunatumia kwa kuoshea vyombo, lakini we mama, dada, auntie ambayo una makochi yako, una towels zako nyumbani, unahitaji ziwe safi, ziwe clean, shining, shine bright like a diamond. Family Shine is the best choice for your home essentials. Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.